Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo.
Nakuja. Ah, kaka. Niambie kaka.
Vipi mambo?
Mambo poa, vipi nawe kaka?
Kwa salama. Vipi baba amekuja?
Baba alikuja, yuko huko ndani. Alisema ukirudi tu mtafuta na mazungumzo naye.
Sasa sikia, mi nimechoka saa hii. Acha kwanza nilale, nikiamka nitamtafuta baba. Asijue kama nimerudi.
We, wantafuta
Relax Bri. Mi mwenyewe nikiamka nitamtafuta baba. Sawa dada?
Wewe mwenyewe kwanza ulikuwa uko wapi?
Kiamka Bri, tutaongea, sawa? Kiamka tutaongea hiyo maneno.
Haya, sawa, we karibu.
Rafiki yangu,
Naam.
mimi ninachotaka, nadhani tuna story nyingine sasa.
Yes.
Ni wewe ulifanikisha hili jambo.
Kweli. Limeisha hilo. Niachie mimi kwenye kumebaki.
Sawa. Kuanzia sasa ni yule bwana abadilishwe jina. Mzee Malik nahitaji awe marehemu.
Sawa, mimi nimekuelewa na sioni haja wewe kurudia rudia.
Good. Sawa.
Niachie mimi kwenye kumebaki. Si unanijua sina kazi chafu.
Sawa.
Ndio.
Tazama simu yako, kuna ujumbe hapo.
Kuna ujumbe nimesikia umeingia.
Hicho ni kianzilishi. Ukimaliza kazi nitakumalizia.
Kami?
Surprise! Oh, nimekumisi baby. Oh, nimekumisi mume wangu. Vipi? Uendeleaje?
Safi. Mbona ghafla tena?
Ah ah. Wewe nawe, kwani kuja kwangu kuna ubaya gani?
Ah.
Hebu chukua ile bagi usiulize maswali. Ah. Ui, baby, silikuwa nimekumisi.
Mimi pia nimekumisi mpenzi wangu nyama.
Unaona?
Ah, wewe ngoja mwanzo niweke begi.
Karibu kiti mama. Karibu kae. Sasa mbona umesimama?
Wewe usijali, mimi sishafika kwangu.
Karibu basi. Sasa wewe unasimama. Eh? Karibu mpenzi wangu, karibu.
Shaka.
Niambie vipi? Kweli Dubai.
Wacha we.
Nimekumisi mpenzi wangu.
Nimekumisi pia. Oh.
Mke wangu.
Mm.
Niambie.
Oh.
Karibu. Maji ya kunywa vipi? Nikutilia maji ya kunywa pengine?
Sijui ujuaje kama nahisi kiu.
Wewe si mpenzi wangu.
Eh.
Mimi nakosaje kujua sasa?
Mm. Asante.
Alafu baby, kwani ndo contract yako imeisha hivyo?
Mm.
Ghafla ghafla ama?
Mm-mm. Haijaisha, lakini si nimerudi kwangu, kuna tatizo?
Mimi sijasema kuna tatizo, lakini ungenipiga hata simu naye mpenzi wangu.
Sasa mbona nikupigie simu wakati nakuja kwangu? Kuna kitu gani unanificha?
Yani kwa kifupi yani ungepata hata mandhari kidogo nimetengeza tengeza.
Ya nini?
Mpenzi wangu.
Wewe sikuoni vizuri.
Nini vizuri na nini sasa? Vipi za Dubai sasa? Dubai kunasemaje? Baby.
Mhm.
Mbona kama nakuuliza vipi za Dubai?
Dubai kwema?
Eh?
Mm.
Karibu.
Asante. Sule, mimi hapa kuna kitu sielewi. Si expect vitu zenye naona si hizo kabisa. TV yenye ulikuwa umesema ulikuwa unataka 42 inches, sioni. Kabati ukasema na kuchange kabati. Ni ile ile niliacha. Naona hapa, yani kitu ambacho naona sasa hapa ni hiyo sofa tena si ile pesa ambayo nilikutumia. Kuendelea nini?
Sikiza mpenzi wangu nikueleze.
Mhm.
Unaona TV?
Mm.
TV ilikuwa ibaki hiyo pekee yake, hiyo model ndio ilikuwa ibaki hiyo. 42 inches ilikuwa hakuna, zimeisha.
Mm. Kwa hivyo kulikuwa kuna maduka mengine.
Sasa sijua mimi I want the best.
Oh, you are the best.
Naenda kwa duka best. Alafu kuhusu kabati makochi ilikuwa paka zikuwe shift. Makochi nilichukua tu kushikilia shikilia.
Eh.
Sio eti haya ndo nitachukua makochi mengine yale tulioagizana.
Wow. Sule. Na kitanda cha 24,000 ni hichi. Eh? Ehe.
Kitanda seremala hata ameniambia kesho kutwa.
Eh.
Nende nikachukua kitanda.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Ah. Kwa hivyo kesho kutwa kitanda kiko hapa.
King size baby, king size.
Naona.
Yaani kitu kidogo tu. Sasa umeenda wapi? Sasha. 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 Ah! Sasha umeenda wapi Sasha? Ah.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri, unauma.
Sule. Mimi kuna kitu sielewi. Ulianza lini kuvaa bra wewe? Hmm? Ulianza lini kuvaa bra?
Chupi, vipuli. Ni gani? Sule na kuongelesha uliangalia kuvaa bra. Na chupi, vipuli.
Angalia, nisikize basi mpenzi.
Na kusikiza.
Hivi mimi nilikuwa nimekuchukulia kama surprise.
Mimi surprise chupi iliyotumika, bra iliyotumika. Mimi ni mjinga, wanaona mtoto wa hapa. Sule.
Havijatumika mpenzi.
Havijatumika naona, havijatumika. Hii ni chupi mpya hii. Ama una mefala? Sule, nataka nikiongea uniambie kitu ambacho kinaeleweka. Mwanamke nani ambao alikuwa akija hapa ndani? Kwa hivyo mimi nikiwa kule nikifanya kazi nateseka ili tujiendeleze kimaisha, huku wafanye ujinga huko. Si ndio Sule? Mimi ni mpumbavu wako. Ndio maana ulikuwa una wasiwasi ulivyoniona, si ndio? Uko unaweza ghafla sijui nini nini kwa sababu usinishike. Usinishike. Ulikuwa una wasiwasi kuwa nimerudi mapema. Kwa sababu wajua kuna hao wanawake zako ambao wanakuja hapa ndani, nitajua.
Hapana.
Hapana.
Sio hivyo mpenzi wangu.
Ehe. Nisiwe hivyo. Nieleze basi nielewe kuhusu hizi uchafu.
Angalia.
Niangalie, niangalie, niangalie nasikiza.
Sikiza. Hizi mimi nilikuwa nimekuletea kama surprise.
Surprise chupi zile ambazo zimetumika, bra ambayo imetumika, vipuli. Surprise.
Hazijatumika.
Uweza nieleza nikaelewa vizuri labda, maana mimi sikuelewi.
Hizi.
Yaani hata kuongea uwezi, Sule uwezi. Yaani hata ufikirii. Kumbuka mimi ni mtoto wa mwenzako, wasikia? Mimi kule nilitoka huku nikijua kule nafanya kazi kwa sababu gani? Na mwanaume nyumbani nimeacha, tunapanga maisha. Leo uweza kunifanyia pumbavu kama Sule kweli? Wanipenda kweli mimi? Sule, usinishike, wanipenda kweli mimi?
Nakupenda mpenzi.
Unipendi, maana kama ungekuwa wanipenda Sule usingenifanyia ujinga. Eh? Wataka nini? Wataka nini? Mbona mimi ni sacrifice na maisha yangu kwa sababu yako alafu unanionyesha ujinga? Tena usinisogelee hata kukiongea ubali. Toka hapa.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Amani imepotea, kiteleza kidogo na nifokea, wala hakuna ujali, kwa sisi ni familia. Zogo. Zogo. Ugomvi wa familia, amani hakuna hata kidogo.
Mwaelewa? Hapa kula mpaka tukimbie. Sasa tuko sisi wawili. Akija huyu tutamlisha nini? Tutamlisha kode?
Omi, nimekwambia ujauzito siutoi.
Mbona mshindani?
Tafadhali Umi, nimekwambia ujauzito siutoi.
Je, no, maraba, naomba tuongee kidogo.
Ndio baba, shikamoo.
Je, mwanangu, kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Naam dadi.
Hivi yani hilo jambo lilikushinda kabisa kunieleza?
Ndiyo baba, lakini simu yenyewe network ilikuwa inasumbua. Ilikuwa iko kabisa.
Wajua mwanangu, Je, mimi naenda juu chini juu chini kwa ajili yenu wanangu, nione angalau mmeishi maisha ya furaha na mko salama. Eh? Jambo kama hilo lililotokea lilinipa stress sana, na hata ikitokea sasa hii inaniumiza, ama hata kuniwa na pressure.
Ah, dadi, usiongee hivyo. Ilikuwa bahati mbaya na haitojirudia. Samahani lakini.
Na kuomba hivi, next time ukijua uko na trip yoyote, jaribu hata dadako tu mjulishe. Sawa?
Fine dadi.
Nawapenda wanangu.
Penda pia baba.
Take care.
Yoto dadi.
Tyler, nimekuita hapa mwanangu ili tuzungumze. Hivyo mwenzangu naona umepoa tu. He? Mke wako toka aondoke mpaka leo hajarudi. Dadako Bella alitoka toka jana mpaka sasa hatujamtia machoni. Na wewe mwenzangu naona hata hushughuliki. Hivi ulikuwa unataka niende nikamwamshe kakako kitandani na unajua ni mgonjwa, aende akatafute shemegi yake na dadake? He?
Sasa mama, wajua hata mimi pia nimekorogeka. Ama kama ungelikuwa wewe mama, ungefanya nini? Ulitaka niende ripoti kwa mzee wa mtaa ama niende kwa kituo cha polisi niende ni ripoti, sio? Wajua unavyozungumza sasa mama, unanivalisha mila ama, si ndio? Unaona sishughuliki yani, nalifurahia, sio?
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Na kama nimekukwaza basi naomba unisamehe. Ila sijakuita hapa ili tutete. Ila nimekuita ili tushauriane tutafanya nini.
Okay, ni sawa. Kitu kingine, wajua mama wajifanyia msiri sana. Kuna ile siku ile mzee alikuja pale, ukaongea sijui ukasema ama yeye ataka kummaliza mwingine. Ulikuwa maanisha nini?
Sikiza Tyler, naomba tujadili hili ambalo liko mbele yetu saizi. Hayo mengine kama wataka kuyajua, utayajua wakati wake ukifika.
Ubaya wako sasa ni huo. Sasa endelea kuficha moto, lakini akikufika hapa usinitafute.
Bri, kuna kitu naomba tuzungumze, ila naomba kiwe siri baina yangu na wewe, hata baba asijue.
Siri. Sawa.
Sasa sikia, mi sikuwa trip wala nini, mi baba pale nimemdanganya. Ilikuwa natoka kwa Bella usiku, ghafla nikazingirwa na watu nisiowajua. Watu wanakaa kutisha, hata sura zao walikuwa wamefunika na zile maski. Wakanipiga, kisha wakanibeba begani, wakanipeleka kusikojulikana.
Kaka, na watu uliwajua ye?
Hapana, lakini maswali waliokuwa wananiuliza, mi nahisi yule kitumbotumbo wako anahusika.
Kaka, usiseme hivyo. Kwani ulikuwa unakuuliza maswali gani?
Wewe si wajua kuchunga madada zako, wakati madada za watu unavuruga. Si wajifanya bingwa wa kuharibu mahusiano ya watu. Hayo ndio maswali walikuwa wananiuliza.
Jamani, na labda walikuumiza sana basi nikupeleke hospitali Jay.
Wewe wacha tu, kikuinulia huu mgongo wangu hautaamini. Walinipiga.
Jamani, lakini mbona watu wanakuwa hivi?
Lakini unajua nini dada? Usijali kuhusu hilo. Mimi ni Kesi Junior. Ole wake hawajahusika.
Lakini unajua nini kaka? Hufai kulipiza kisasi kwa kisasi, na wale watu vile wajui, hujui next time wakirudi watakufanyia nini. Inafaa uwe makini zaidi, lakini sio kulipiza kisasi kaka.
Mengine sikupaswa kuyajua, bora yangebaki kwa siri. Najuta kufikicha macho, sijapenda nachokiona. Najaribu kujipa ujasiri, ila moyo umeshauathiri. Unauma, unauma vibaya. Amani.